Sasa nimeleta hili somo ambapo nataka tujue tendo la ndoa ni nini. Maana naona kumekuwa na mchanganyo hapa. Tendo la ndoa linaitwa ngono. Hapana, kwa mtazamo wangu mimi ninakataa. Tendo la ndoa sio ngono, maana ngono ni zinaa. Na tendo la ndoa ni takatifu. Tunaona kabisa kwamba tendo la ndoa ni hali halali iletayo raha ndani ya wanandoa. Ni hali halali iletayo raha ndani ya wanandoa. Kwa hiyo ni kitendo hiki ni kitakatifu. Na chenye baraka hufanyika faragani. Yaani na chenye baraka hufanyika faragani. Na macho ya Mungu yanashuhudia. Macho ya Mungu yanashuhudia. Usifikiri Mungu angalii, anatazama. Macho ya Mungu yanashuhudia. Na ndio maana kimwili mume na mke ni mwili mmoja. Maana wameweka nadhiri mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, najua wengine wanaweza kabishana nami, lakini tendo la ndoa sio ngono. Huo ni mtazamo wangu mimi. Na pia napinga sana kusema kwamba tendo la ndoa ni ngono. Nitakupa sababu zangu na nitaelezea na utanielewa. Kwa hiyo ngono ni uasherati, ngono ni uzinzi. Kwa mtazamo wangu huo. Na ni heri kuita tendo la ndoa unyumba, maana unyumba inasimamia mwili mmoja. Kwa hiyo tendo la ndoa lazima liwe na kibali mbele za Mungu. Narudia, tendo la ndoa lazima liwe na kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo mnaobebana kupelekana na gesti, hiyo ni ngono na ni zinaa, kwa sababu halina kibali mbele za Mungu. Unaona? Kwa hiyo hapo unakuta kwamba mtu mume na mtu mke wanapata kuunganishwa na Mungu mwenyewe mbele ya madhabahu. Ngono sio tendo halali, na ndiyo maana matokeo yake ya ngono ndiyo unakuta mimba zisizokusudiwa ambazo zinakuwa nje ya ndoa na magonjwa ya kila ya aina yanayosababishwa na hiyo zinaa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ngono jina lingine ni zinaa. Na tunaona wazi kwamba neno la Mungu linatuagiza tuikimbie ngono, yani tuikimbie zinaa. Sikia Biblia inasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye dhambi hiyo ya zinaa huitenda juu ya mwili wake mwenyewe. Hiyo ni Wakorintho ya kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba tendo la ndoa ni ibada kamili. Na ni tendo la ndoa ni takatifu. Ni ibada kamili na ni takatifu. Kwa nini? Nitafafanua hilo. Kwa sababu unaposoma katika Mathayo 19 mstari wa 6, na tunaona kwamba neno la Mungu linasema hata wamekuwa si wawili tena bali ni mwili mmoja, basi aliwaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Nyie wakina dada mnaokuwa mnawinda waume za watu, mmelisikia hilo? Na nyie wanaume mnaowinda wake za watu, mmelisikia hilo? Tafakari. Kwa hiyo kitendo cha kuunganishwa na Mungu ni kitakatifu, maana Mungu ni mtakatifu, na ndio maana Biblia inasema katika Mathayo 5 inasema kwamba wenye moyo safi ndio watakao muona Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba neno la Mungu linanena wazi katika kuunganishwa kwa Mungu. Hebu tusome katika Wakorintho sura ya 6 mstari wa 17, na tunaona kabisa neno linathibitisha haya ni yasemayo.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Narudia tena, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Umeona hapo? Sasa tambua mwanandoa, popote tulipo wanandoa, popote tulipo, tu roho moja na Bwana. Na ndio maana katika Waibrania 13 mstari wa 4 unaambiwa na malazi yawe safi ya kitanda, maana Mungu ni mtakatifu. Wengine wamevuka mpaka kitanda hicho hicho, na yeye na mke wake analeta kimada, anamvuta msichana wa kazi, anambaka pale pale. Ndugu yangu, unatafuta vita na Mungu isiyokuwa ya kawaida. Tuendelee kufafanua haya mambo. Sasa palipo na original pana editing. Kumbuka, palipo na original pana editing ili ipatikane fake. Hiyo ndo kazi ya shetani. Kwa hiyo utakapokuta fake ujue kuna original. Ndio kazi yake Ibilisi. Sasa endapo ungependa kujua ya kuwa zipo ndoa ambazo ni feki, ambazo Mungu hayupo kabisa katikati yao, leo nitakwambia ili uzijue hizo ndoa ni za namna gani. Na kama wewe unayenisikiliza uko miongoni mwa hizo ndoa, ni vizuri ukatengeneza na Mungu. Umeona? Kwa sababu kumbuka, mwenye moyo safi tu ndo atakaye urithi ufalme wa mbinguni. Mwenye moyo mchafu hawezi kumuona Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni jambo la busara sana kulielewa, yani ni jambo la muhimu sana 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 kulielewa. Naomba tuendelee. Sasa basi, neno la Mungu linatuasa sana katika maeneo haya ya kuwa safi katika ndoa. Na ndio kama nimekuambia, endapo ungependa kujua ya kuwa zipo ndoa ambazo Mungu hayupo katikati yao, leo nitakwambia. Wanashiriki tendo la ndoa gesti, wanashiriki geto, wapi, alafu ndo wanaenda wanatangaza uchumba, mara ni ndoa hizo sikufichi, Mungu hayupo. Kwa hiyo kama wewe ni design ya ndoa hiyo, tengeneza na Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema. Tengeneza na Mungu kwa sababu ipo milango ambayo shetani mmemfungulia, anaingia atakavyo, atawachezea atakavyo, mmempa lifti, na mkimpa shetani lifti anakuondoa kwenye usukani, anaendesha yeye, na mwisho anakutumbukiza kwenye wapi? Kwenye shimo, kwa sababu shetani hajui kuendesha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo anakutumbukiza kwenye shimo, ndio imeshatoka hivyo. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo mnajua ya kwamba bana, kabla ya ndoa mtengeneze na Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema. Baba yetu ni mwingi wa rehema, anawapenda watu wanaojua makosa yao na kuyatubu na kuyaacha. Ndoa zingine wale wanaofilana, naomba mnisikilize, mnaofilana. Kuna wanawake huomba kufila kwa waume zao na kuna wanaume wanalazimisha wake zao kufila. Hiyo ni dhambi, na Biblia imeweka bayana katika Wakorintho kwamba wafilaji hawatauona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anayefilwa na anayefilana, anayemfila mwenzie, hamtauona ufalme wa mbinguni, kwa sababu kufilana ni uchafu mbele za Mungu. Kwa hiyo kama nyinyi wanandoa ndio woga mnafanya hivyo, ni bora muache. Pengine mlikuwa hamjui, hamfahamu, na ndio maana watumishi kama sisi tunawekwa na Mungu ili kusema ile kweli bila haya. Kwa hiyo kama wewe unakuwa unafanya hivyo na ni mwanandoa, jamani, ni kero mbele za Mungu. Uwepo wa Mungu unakuwa haupo kabisa katikati yenu, na wala hamtaingia mbinguni. Yaani hiyo ni wazi, hamtaingia. Kwa hiyo swala hili liko wazi, hakuna mianda mianda, hakuna kona kona, hamtaingia. Kwa hiyo kaa na mume wako, kaa na mke wako, mkae chini muombe toba mbele za Mungu na hili swala muache.